Mtazamaji, nataraji umweri wa afya popote ulipo. Nina hadithi ambayo ningependa kukusimulia. Wahenga wa kale wangesema ya kwamba hadithi, hadithi, hadithi njoo. Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kulikuwa na tukio ambalo liliwaacha watu wengi vinywa wazi. Kulitokea genge la majambazi ambao walipanga uvamizi kwa jengo moja la mtu ambaye alikuwa mcha Mungu. Usiku uliotangulia, huyu mtu alikesha akiomba Mungu alinde mali yake. Keshoe hawa majambazi walifuliza hadi katika jengo lile na wakaanza kutekeleza ujambazi. Walipofika pale, walijikuta ya kwamba kila mmoja wao alikuwa amesahau alienda kufanya nini. Lisilo na budi hutendwa. Hawakuwa na budi kurejea kule walikotoka, kwa sababu hawangeweza kufua dafu kwa yale mambo ambayo walikuwa wanafanya. Hivyo basi walienda wakaondoka katika eneo lile, na walipokuwa wanaondoka katika eneo lile walifumaniwa na polisi ambao walikuwa mahali pale. Kukawa na ukabilianaji mkali na ufyatulianaji wa risasi. Askari waliwakabili vilivyo na kufaulu au kufanikiwa kutia mbaroni majangili watatu. Wale ambao walisalia walitoroka na kuelekea kwa kijiji kimoja ambapo waliamuru watu wote katika kile kijiji walale chini. Miongoni mwa wale watu kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa na matatizo. Tatizo la kwanza la huyu kijana lilikuwa ya kwamba alikuwa kiziwi. Tatizo la pili kwa huyu kijana ilikuwa ya kwamba kijana yule alikuwa bubu. Na tatizo la tatu kwa huyu kijana alikuwa na akili punguani. Hiyo amri ilipotolewa, huyu kijana alijawa na furaha isiyo kifani na akaanza kucheka akiwatazama wale ambao walikuwa wamelala chini. Jambo ambalo lilimkera sana yule jambazi ambaye alikuwa ametoa ile amri. Yule jambazi ambaye alikuwa mlengaji shabaha hodari, kwa hasira ama hamaki akaamua kumlenga yule kijana mkono. Asilokuwa anajua ni kwamba yule kijana hakukuwa anaelewa kilichokuwa kinajiri kwa yale mazingira. Hivyo basi, risasi lilipopenya lilifuliza na likaelekea kwa mtu mmoja mzee ambaye alikuwa anashona kwa cherehani. Yule mshona kwa cherehani aliokota ule uzi na kuurejesha mahali pale na kuendelea kushona, kwa vile hakuwa anaelewa kilichokuwa kinajiri kwa yale mazingira, kwa sababu alikuwa kiziwi. Huu mlio wa risasi ulisababisha mambo mawili. Kulikuwa na mzee pale chini ambaye alikuwa na shida za kiafya. Yule mzee aliaga papo hapo. Kukawa na mama mjamzito akajifungua. Hakukuwa na hospitali pale karibu. Uzani wa mtoto ulikuwa mdogo. Yule mtoto hangeweza kustahimili ile hali au kuhimili ile hali, na kwa vile hakuweza kustahimili au kuhimili ile hali, yule mtoto aliaga. Yale mazingira hayakukaribisha yule mtoto vizuri, kwa hivyo yule mtoto aliaga dunia. Na kwa kawaida Mtoto kama yule, kama wataalamu wa kiafya wangekuwa pale, wangejua jambo la kutekeleza ili kunusuru huyu mtoto au kuokoa yale maisha ya yule mtoto yasipotee. Huenda wale watu wa idara ya afya, kitu ambacho wangefanya ni kumweka yule mtoto kwa nasari ama incubator vile wanasemekana, na yale maisha yangeokolewa. Yule mshona cherehani aliokolewa na Mungu kwa sababu lile risasi lilipopenyeza kwa ule mkono wa ule kijana lilipiga uzi na akaokota ule uzi na kurejesha pale, na yeye kwa vile alikuwa kiziwi hakuelewa ni nini kilichokuwa kikiendelea pale, na Mungu akamuokoa na akaponea chupuchupu, kwa sababu lile risasi lingemlenga yeye, ilo risasi moja lingekuwa limesababisha maafa ya watu. Yule kijana aliendelea kufuja damu akicheka, akiwa na furaha, akiutazama mkono wake. Watu waliokuwa pale chini, mmoja wao akasema ya kwamba msiwe huyo kijana, huyo kijana ni mwenda wazimu. Kama bado wanazungumzia haya mambo, kwa ghafla bin vu au punde si punde, askari ambao walikuwa wanapiga doria waliwasili mahali pale na kuwatia mbaroni wale majangili na kuwafungulia mashtaka, na wakapatikana na hatia ya kusababisha maafa ya watu. Na kwa bahati mbaya, wakati ule ambapo hawa watu walikuwa wanatiwa mbaroni, yule kijana ambaye alikuwa pale chini ameshika mkono alianguka akiwa anacheka akiutazama mkono na akafuja damu sana, na pia yeye akaaga dunia. Sasa hawa majangili wakafunguliwa mashtaka ya kusababisha maafa na kuwaangaisha watu ambao hawakuwa na hatia yoyote. Walikuwa na kesi ya kujibu. Walijaribu kuomba msamaha wakisema ya kwamba hawakukusudia kuua na hata hawaelewi ni vipi haya maafa yametokea, lakini maji yakimwagika hayazoleki. Maji yakimwagika, ndugu yangu, hayazoleki. Njia za muongo ni fupi na siku za mwizi ni 40. Majuto ni mjukuu, kinyume huja baadaye. Hili ni funzo ya kwamba risasi haina macho, risasi haina huruma, na risasi hata utumie vipi. We tazama, yule mlengaji shabaha alilenga mkono bila kukosea, lakini lile risasi lilipenyeza na kupiga uzi wa mshonaji cherehani. Hivi kama lile risasi lingekosea na limpate yule mshonaji cherehani, hivyo ili risasi moja lingekuwa limesababisha maafa ya watu wanne. Risasi moja tu namna hii, moja tu lingekuwa limesababisha watu wanne waage dunia. Huu ni wakati wa kuomba. Penda jirani yako jinsi unavyojipenda. Penda ndugu yako, ndugu yako akipata shida msaidie, dada yako akipata shida msaidie. Na tuzidi kuombeana, tuombee ulimwengu kwa sababu Mungu anatupenda sisi sote na Mungu ana mpango mwema kwa kila mmoja wetu. Sisi sote tuna umuhimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Omba sana ndugu yangu, hata kama ni kuamka saa 9 za usiku, omba kama vile ule mtu alivyoomba mpaka wale waliokuwa wanapanga maovu wakasahau walikuwa wanafaa kutekeleza jambo lipi. Omba ili yale maovu Yote ambayo yanapangwa kutekelezwa kwa maisha yako yasahaulike. Omba sana. Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Shukran kwa kunisikiza.